Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 23 ya mwaka B wa Kanisa. Neno la Bwana leo, tafakari yake inaongozwa na zaburi yetu ya wimbo wa katikati. E nafsi yangu umsifu Bwana. Hii ni zaburi ya shukrani na shangwe ya jinsi Bwana alivyo mwema na mkuu. Basi ameutendea mambo makubwa moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umeonja mengi sana kutoka kwa Mungu. Hivyo kila nafsi inaalikwa imsifu Bwana. Yeye ndiye atoaye haki kwa anayeonewa, awapaye wenye njaa chakula na awafunguao mateka. Wale waliofungwa katika mateka anafanya waweze kuwa tena huru. Yeye pia huwasaidia wageni na kutoa nuru kwa vipofu. Ni mume wa wajane na baba wa yatima, na nguvu zake na enzi yake ni kwa vizazi vyote. Mioyo mingi ya mwanadamu imeonja wema wa Mungu, hivyo inaalikwa imsifu Mungu. Ndugu zangu wapendwa, haya maneno yaliandikwa na kuhani mmoja baada ya ule uhamisho wa Babeli na baada ya wana wa Israeli kurudi nyumbani. Basi anakumbukia jinsi Mungu alivyosafiri nao akiwa kule utumwani, jinsi alivyokuwa baba kwao kule ugenini ambako hawakuwa na wenyeji, jinsi alivyoweza kuwapatia haki yao. Basi waliishia kusema kwamba kweli ni lazima, e nafsi yangu msifu Bwana, usiache kabisa kumsifu Bwana, e nafsi yangu. Na watoto wetu kumbukeni wema aliyotutendea kule utumwani. Kweli haki yake ni kubwa, hivyo nafsi zetu lazima zimsifu, na vizazi vinavyokuja lazima vihadithiwe jinsi Mungu alivyowatendea makuu. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya ya mzaburi yanatumika kuelezea basi msisitizo ujumbe wa somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Hapa tunakutana na wana wa Israeli wakiwa utumwani Babuloni, na wana hofu kubwa sana. Wanaogopa wa Babuloni, wanaogopa sana na pia wanaonewa. Leo basi Isaya anatoa matumaini kwa wale wenye moyo wa hofu na unyonge. Anawaambia msiogope, Mungu Bwana wetu yupo, anatupenda, anakuja kutoa haki na hukumu. Na kwenye hukumu hii basi viziwi na vilema na bubu wasioweza kuona au kusikia, hata wale wanaoonewa hawawezi hata kujibu chochote, wanabaki kama mabubu, watakuwa na sababu za kurukaruka na kushangilia, kwani watatendewa kwa haki. Wao hawajawahi kupata mtetezi, lakini sasa Mungu au Mwenyezi Mungu atakuwa mtetezi kwao. Wamempata, watampata, na huyo atakuwa mtetezi kwao. Haya ni maneno ya Nabii Isaya, anawaambia wana wa Israeli wakiwa utumwani huko Babeli, wakati wamejichokea, wamekata tamaa. Huyu Nabii Isaya anaongea maneno haya ya kutia moyo kabisa, ya kuleta faraja pale mahali ambapo umeshajidharau mpaka unajiona kama mfu fulani hivi. Maneno haya ya Isaya yalisemwa kwa baadhi ya wana wa Yuda na yalielekezwa kwa wale waliokuwa wamezoea kukosewa haki na kudhulumiwa na watu wa Babuloni. Sasa anawaambia kwamba Bwana atakuja kwenu na akija kutakuwa na furaha. Walipozoea kudhulumiwa patakuwa na kila sababu ya kufurahi na kuchanua sana. Yaani maneno mazuri sana. Yalileta kweli faraja kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babuloni. Ndugu zangu, ingawa basi unabii huu wa Isaya ulitimia kwa kiasi fulani kipindi hicho baada ya wana wa Israeli kuja kukombolewa na kurudi nyumbani kwao na kujenga tena hekalu la Yerusalemu kipindi cha kina Nehemia na Ezra. Japo unabii huu ulitimia kwa kiasi fulani, lakini kwa asilimia kubwa unabii huu au maneno haya ya nabii Isaya yalitimia kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alipokuja aliutimiliza huu nabii kwa mapana makubwa kabisa. Huyu ndiye aliyekuwa sababu ya matumaini kwa wenye hofu, viziwi, bubu na wanaoonewa na wageni. Na leo basi anawaponya viziwi na bubu tena kwa kutumia upendo mkubwa kabisa. Yesu anagusa ulimi bwana. Kugusa ulimi wa mtu sio kitu kirahisi jamani. Yesu anagusa ulimi wa mtu, anamshika kwa kutumia mikono yake mitakatifu na baadaye watu wanapona. Ndugu zangu, Yesu alikuwa utimilifu mkuu kabisa wa unabii wa somo letu la kwanza. Yeye kweli alitangaza haya matumaini. Viziwi na bubu wa nyakati zetu ni wale wanaokosa maarifa katika jambo fulani, labda yule asiyejua kitu fulani, wale wajinga pengine hawa, si kwa sababu ya sababu zao, pengine kuna jambo fulani hawajaeleweshwa. Hao ndio mabubu na viziwi wa kipindi chetu ambao hawajui chochote, pengine hawakusoma, hawakwenda shule. Sasa pengine mtu hajui Kiingereza, hajui pengine nifafanulie jambo fulani, hajui lugha fulani. Hao ndio wanaweza kuwa mabubu. Ukienda mahali ambapo watu wanaongea lugha yao, unakuwa bubu. Sasa unabidi uwe kama Yesu kwake, umfunue, yani umsaidie, utafsiri vizuri aweze kuelewa. Lazima tuwe kama Yesu kwa watu hawa, kwa kuwaletea matumaini. Usione mtu hajui Kiingereza kwa mfano, na wewe ukaamua kumtafsiria vitu vya uongo, au asiyejua mahesabu na wewe ukamhesabia hesabu za uongo, au asiyejua kuandika unamdanganya. Na hii inanikumbusha story moja. Hii ilitokea kijijini kwetu huko, ambapo mzee mmoja, huyu mzee bwana alikuwa hajui kusoma wala kuandika, alikuwa hajui. Lakini alienda kwa mzee mmoja ambaye alikuwa amesoma Makerere, Uganda huko. Sasa huyu mzee alirudi, na aliporudi huko kijijini alikuwa anaheshimiwa sana. Sasa huyu mzee asiyejua kusoma akaenda kumuomba hela, ilikuwa shilingi 30 ya kipindi hicho, shilingi 30 kwa ajili ya kulipa ada kwa ajili ya mtoto wake. Akaenda kumuomba huyu mzee aliyetoka Makerere, akaenda akamwambia, naomba bwana uniazime shilingi 30 kipindi hicho 30 nikalipe ada ya mtoto wangu, mtoto wangu anarudishwa shuleni. Sasa huyu aliyetoka Makerere akampa shilingi 30, lakini wakaandikiana kwamba umechukua shilingi 30 utarudisha baada ya muda fulani. Yule mzee aliyechukua ile shilingi 30 akaanza kupambana, akaanza kuuza kahawa. Kipindi hicho kuna vile vyama vya ushirika KNCU, anaenda kule, anaenda kuuza, anarudisha, analeta kidogo kidogo mpaka akisha amelipa ile shilingi 30. Sasa alivyo yule aliyetoka Makerere baada ya kuona kwamba ameweza kulipa ile shilingi 30, yule aliyetoka Makerere kwa sababu anajua huyu hajui kusoma, akaongeza sifuri kwenye nyuma ile 30, akaongeza sifuri, maana yake ikawa 300. Na 300 kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi. Kwa jumla labda pengine ni kama roughly labda ni milioni 3 au zaidi, tuweze kusema labda hata milioni 30. Kwa hiyo yule mzee akamuita yule kutoka Makerere, akamuita yule mzee akamwambia, wewe mzee unajua kusoma vizuri, nilikupa shilingi ngapi? Hebu angalia hivi. Yule mzee wa Makerere akaanza kuita baadhi ya wazee, hebu angalieni jamani, huyu nilimpa shilingi ngapi? Akasema mbona hii ni 300 sio 30. Kumbe aliongeza sifuri nyuma. Yule mzee akasema, jamani, mimi nilichukua tu 30 kwake nikaenda kulipa kwa ajili ya mtoto wangu, mbona mimi sijachukua zaidi? Yule mzee akalia akatoa machozi, lakini yule aliyetoka Makerere akasema, lipa, kama ulipi utanipa shamba lako, nitachukua shamba lako. Sasa yule mzee baada ya kuona kwamba hana uwezo wa kulipa ile hela, hela ilikuwa nyingi sana, akaamua tu kutoa rehani ile shamba lake. Baada ya shamba lake akalitoa likatumika, akampa yule mtu, akamwambia basi siwezi kukulipa kwa kweli, nakupatia tu ile shamba. Hata sehemu ya shamba akampa. Sasa nikwambie laana ilivyo mbaya katika ukweli, dhuluma ilivyo mbaya. Na wewe kama unafanya vitu vya dhuluma, unavyoona jinsi Mungu anavyojua kutetea maskini. Mpaka leo tunavyoongea sasa hivi, yule mzee yule wa Makerere alishafariki zamani. Ile shamba hakuna mtu amejenga kitu chochote, na hakuna mtu ataenda kule shambani. Nakumbuka kuna kipindi fulani mama mmoja alienda kukata ile majani ya migomba ile, akiwa na yule fimbo, akaenda kule. Sisemi kwamba sijui nini, lakini alivyoenda kule kukata ile majani, jani moja lilishuka likaingia jichoni. Sasa sielewi, hebu associate wewe mwenyewe ujue dhuluma ilivyo mbaya. Mungu anajua kutetea ile shamba mpaka leo, naweza kusema shamba la dhuluma ambalo alimuibia yule mzee, kwa sababu ya yule mzee alikuwa hajui kusoma. Alitumia kisomo chake kumnyanyasa huyu ambaye alikuwa hajui kusoma. Hebu niambie, dhuluma ni mbaya sana, dhuluma ni mbaya, usikubali kabisa kudhulumu mtu. Mungu atamtetea tu mtu anayedhulumiwa. Kwa hiyo leo ujitahidi kuwa kama Yesu, wasaidie wale wanaonewa, wale ambao hawana tumaini lote, wale watu ambao jamii inawadharau. Yule asiyejua lugha yako msaidie, mtafsirie vizuri ili aweze kujua watu wanasema nini. Huo ndio upendo. Usitumie ujinga wa mtu kumlaghai na kumdhulumu. Usifanye hivyo. Jitahidi kabisa uwe mtu safi. Lazima tuwe kama Yesu kwa watu hawa kwa kuwaletea matumaini. Usione mtu hajui Kiingereza na wewe ukaamua kumtafsiria vitu vya uongo, au asiyejua mahesabu wewe ukamhesabia hesabu za uongo, Au asiyejua kuandika ukamdanganya, au mgeni anayeulizia kutaka kujua eneo fulani la shamba ambalo nzuri ambalo halisimami maji, wewe unampeleka sehemu ambayo unajua sasa hivi ni kipindi cha kiangazi, pengine unamdanganya, unaenda kumweka sehemu ambayo maji yanatuama. Baadaye unajishangaa mvua inanyesha, anajikuta yupo katikati ya dimbwi. Hii si sawa. Tujitahidi tuwe watu wema, tuwe na nia njema, tusije au kuna wengine hata mateksi dereva au pengine hata bodaboda, mtu anakuulizia njia, anakuambia nienda sehemu fulani, naomba unielekeze. Mtu unamchaji hela nyingi, unamzungusha njia ndefu, unamzungusha huku na nini mpaka anakuja huku. Jamani, hii ni roho mbaya sana, roho mbaya. Ili eti akulipe hela nyingi. Huku ni kutumia ujinga wa mtu kwa ajili ya faida yako. Hii ni mbaya. Mungu atarudi, na hakika Mungu huwatetea wageni. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, usichukulie faida au maumivu ya mtu kuwa ni faida yako. Unamuumiza mtu, unamuuzia mtu kiwanja ambacho kipo kwenye maji, au pengine wengine wanauzia watu magari mabovu yaliyopigwa rangi, au wengine vitu feki ambavyo hata havijulikani, viko ambavyo hata sio vizuri. Mtu unajua kabisa nishatumia ile gari ni bovu, lakini unaliuza, unalipiga rangi, unampelekea mtu, unamdanganya. Kwa kweli hii sio sawa. Mungu hakika yeye atarudi na atakuadhibu tu, atakuadhibu. Kuna mahali utalipia tu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tujiulize kama tumewahi kuwa kama Yesu, kuwasaidia wale waliokuwa katika hali mbaya, wale ambao wanauziwa vitu vya bei. Huko hapo pembeni unasikia mtu anauziwa bei mara tatu ya kile kitu kilichonunuliwa, ya bei ile iliyonunua. Kwa kweli sio sahihi jamani. Tuwe watu, tuwe Yesu, tulete matumaini kwa watu. Jiulize kwa kudanganya wasiojua pengine Kiingereza au wasio wanaoulizia bidhaa fulani, wewe unauzia feki, umekuwa kama Yesu? Sio vyema. Tusisite kuwatetea wageni, tuwe kama Yesu, tuwapatie mwanga waweze kutambua jambo fulani. Tusitumie ugeni wao kuwatesa. Yesu anafungua watu macho leo, wewe wafungue watu macho. Nenda kafungue watu macho. Yesu amekwisha kuja kuwapa viziwi na bubu na vipofu mwanga. Hivyo basi usivumilie giza liendelee kutawala duniani. Wazuie wote wanaotaka kuziba macho na masikio ya wengine. Ukiona mtu akiuziwa kitu kibovu, mwambie, au ukiona mmoja anadanganywa ili basi amzidi maarifa mwingine, mwambie Yesu amekwisha leta taa na mwanga, usiturudishe tena gizani, acha tabia zako. Au hata ukimsikia mwanasheria anakuja na kudanganya na kuandaa uongo uongo wake, mpinge, mwambie tumekishaletewa mwanga na Kristo, hatutakiwi kuendeleza mambo ya kudanganya danganya watu na kuwadhulumu watu. Tusikubali tabia za namna hiyo. Tabia za namna hiyo ni tabia za kuwaweka watu kwenye utumwa, ni tabia za kuwatia watu giza, ni tabia za kuwafunga watu mdomo na kuwatia upofu. Hizo ni tabia za utumwani. Sisi tumeshakombolewa na Kristo, hatupaswi kabisa kuishi tabia za kiutumwani. Tuondoke huko tuwe kama Yesu. Kingine ni kwamba Kristo leo ameonyesha kujali sana jamani. Huyu bubu kiziwi amediriki hata kuugusa ulimi wake. Niambie ndugu zangu, ni nani kati yetu tulio tayari kuwagusa watu ulimi? Watu kama hawa wakati mwingine unaweza kukuta wanatoka udenda, wananuka, wanatoa harufu mbaya. Yesu ana upendo ambao hanyanyapai mtu yoyote. Tuangalie pia sisi, kuna wakati tumeongea lugha mbaya mbele ya wagonjwa, tumejifanya kwenda kula mbali, tumewanyanyapaa wagonjwa, tumeshindwa kutest kuwasaidia wale wanaoumwa. Kwa kweli lazima tuamke tena, tuwe kama Yesu, tuende tukawasaidie. Wapo wagonjwa wanakaa ndani wananuka, tunaogopa kuwaogesha. Wewe mama yako alikuogesha, baba yako pengine ukiwa mdogo ulivalishwa nepi, ulivalishwa pampers, mama yako hakuwa na kinyaa, lakini sasa hivi anaumwa, hajiwezi. Unaona kinyaa, usubutu hata kumshika, usubutu hata kumvalisha nguo, unajiona eti kinyaa. Yesu ameshika ulimi wa yule bubu. Na wewe leo uangalie ni kinyaa kipi ulichokiona kwa ajili ya wale watu ambao unapaswa uwe uwasaidie. Kuna watu wanaringa sana, kuna watu wana majivuno, kuna watu hata akisikia mtu ananuka jasho fulani hivi anaanza kutema mate, utafikiria atokage jasho. Unapakia kwenye daladala, bahati mbaya tu mtu ametoka shamba, sasa afanyeje? Kulikuwa kuna maji na uko naye, unaanza kujifanya unaanza kuweka pua sio kama nini. Sio sahihi. Na kuomba uache tabia kama hizo. Jitahidi uepuke tabia za utengano. Kingine ni kutambua kwamba kweli kuna watu wenye hofu kubwa duniani jamani. Kuna watu wanaishi kwa hofu za madeni, kuna watu wanadaiwa, kuna watu wanaogopa hata kupokea simu. Akiona simu anafikiri ni mtu anayetafuta deni lake. Au anaogopa hata kupokea namba mpya. Yaani akiona tu namba mpya anaogopa, anajua yule deni wake amembadilishia namba. Kwa hiyo kuna watu wanaogopa kugusa simu. Kwa hiyo kuna asiyelipa kodi pengine ya nyumba, hivyo anahangaika, anateseka, yani ana hofu. Kuna watu wana mateso jamani, tusiogope kuwashika mkono. Kama una uwezo Mungu amekujalia jamani, tuwasaidie watu walio kwenye hofu, watoke kwenye hofu. Mwingine ukimwalika ale chakula anafikiri labda unamloga. Kuna watu wana hofu. Yaani kuna watu wana hofu kama hizo, hofu za kichawi chawi. Unajua kuna watu bado hawajatoka kwenye hii. Kuna watu wakimwangalia mtu anafikiri anamloga. Yaani jamani, hebu ona hizi hofu. Yesu anakulinda. Amini kabisa Yesu yuko na wewe. Kuna watu wana hofu hizo. Kuna watu ambao yani hawathubutu hata kulala wenyewe. Yaani ukiangalia tu nje anaona kama kuna lipepo linakuja. Au sijui ni kitu gani. Yaani kuna watu wako hivyo, nakumbuka hata tukiwa wadogo. Yaani ukithubutu kulala mwenyewe, nyumba nzima ubaki peke yako, we hofu. Yaani kuna watu wana hofu kama hiyo, lakini hatupasi kwa watu wa hofu. Hatupasi. Yesu yupo na ndiye wa kutumainiwa. Tuache uoga uoga jamani. Wapo viongozi pengine hata mpaka wa jumuiya wenye madaraka wana hofu. Yaani wanaogopa kama watalogwa. Hapana, lazima uonyeshe kwamba una nguvu, unalindwa na Yesu. Na Yesu aliye ndani yako huna wasiwasi naye. Yeye ndiye ana nguvu, ndiye atakaye kutetea. Kingine ni kwamba watu ndio wanaoamua kumpeleka huyu mgonjwa na kilema kwa Yesu, na kweli anapona. Jamani, tuwapeleke watu hospitali. Kuna watu tunajifanya hatuna hela mpaka mtu anafia hapo, tulikuwa tumeficha hela zetu. Sisi kama jamii tuna jukumu la kubeba watu kuwapeleka kwa Yesu. Tuepuke mambo ya kwenda kununua tiles na kwenda kusakafia makaburi yao. Tutoe hizi hela za kununua tiles mapema, tuwapeleke hospitali wakapone, ili waweze kumrudia, waweze kukaa karibu na Mungu, waweze kufurahia pia maisha. Wengi tumeficha pesa zetu, tumekuja kuzitoa wakati wa kukodisha magari ya kwenda kuzika sijui Iringa, sijui Njombe, sijui Moshi, sijui Rombo, sijui wapi. Jamani, lazima tujitahidi kutoa hizi hela zetu mapema wakati wagonjwa wakiwa hospitali, ili watu waweze kupata dawa stahiki na maeneo mazuri ya kukaa, ili waweze kutibiwa vizuri. Sio watu wa kutoa hela baada ya watu kufa. Tuwe watu wa kutoa hela mapema, kuwapeleka watu kwa Yesu wakapone hospitali, wakapone. Kama jamii, kama hii jamii ilivyowapeleka huyu bubu kiziwi huyu kwa Yesu, na sisi tujitahidi kuwapeleka watu kwa Yesu. Kwenye somo letu la pili tunakutana na Paulo akikemea tabia za baadhi ya Wakorinto kutokuwa watu wa kuwatilia wengine matumaini. Walipoona maskini hawakuwapatia matumaini, waliwafukuza na hawakutaka, wakakaa tu na matajiri tu. Hizi ni tabia ambazo zipo mpaka siku hizi. Kuna watu ambao hawaongei na maskini, wanajitenga. Yaani wakiona maskini wanaona kama ni mtu analeta shida kwenye maisha yao. Jamani, hii si tabia ya Yesu. Yesu alipenda watu wote na sisi tukubali kuwapenda watu wote, si watu tu wa kukaa na matajiri tu. Sisi tuepukane na tabia hizi. Kwenye sherehe sio vizuri kuwafukuza maskini na kualika tu matajiri tu. Maskini pia wapatiwe nafasi jamani. Kweli maskini tulishawadharau mara nyingi sana kwenye kanisa, kiasi kwamba hata kwenye kanisa kuna tumedharau maskini sana. Yaani hata maskini sijui achaguliwe mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Hamna. Tunachagua mtu na pesa zake. Na huyu tunamchagua na pesa zake, unashangaa anakuja hana hekima yote wala hata muogopi Mungu. Tumemchagua tu kwa ajili ya pesa zake. Unashangaa anakaa kwenye kanisa kazi yake ni kutafuta pesa tu. Pambana tu na paroko, sio pambana na mapadri. Yaani wako watu namna hiyo. Yaani ni pesa tu, hana nguvu yote ya kimungu. Hawa viongozi wasichaguliwe jamani, kwa kutazama fedha jamani. Wengine wanatumia dini kama sehemu ya kufichia dhambi zao. Kuna watu wana dhambi zao huku, yani wanakuja kujificha huku. Wengine ni majambazi wakubwa, lakini wanajitumia, tunawachagua kwa sababu ya pesa zao, kumbe wanaiba. Tunakuja tunawaweka kanisani, wanajificha huku, wanafurahia tu kutangaza matangazo kule mbele na kuwaeleza watu sijui hivi itakuwa hivi, kongamano litakuwa hivi, itakuwa hivi na hivi. Kumbe watu wanaficha uovu wao kwenye dini. Hii ni mbaya jamani. Tuangalie Tuchague watu wenye hekima. Tusiwe tu watu, tujue kabisa kanisa linaongozwa na Roho wa Mungu, haliongozwi na pesa. Na Roho huyu ndiye analisaidia liweze kusimama imara. Kwa hiyo tusije tukawa watu tu wa kuwapenda tu matajiri na kuwatupa maskini. Kanisa pia linapaswa likae na watu. Sheria ya Mungu humtia mjinga hekima. Hata kama mtu hana 100, hata 500, lakini kama ana Mungu ndani yake, huo ndio utajiri namba moja. Wapo wengi wenye hekima wanaoshauri vizuri, wanaolipenda kanisa, wameachwa kuchaguliwa kuwa viongozi kwa sababu hawana pesa, hawana kitu. Jamani, tugeuke, tuwe kama Yesu, tuwapende watu wote. Kanisa liongozwe na watu ambao wenye hekima, sio linaongozwa tu na watu wenye pesa. Chanzo cha kuchagua watu wenye pesa hawa nimefanya baadhi ya parokia nyingi, dini, vigango vingi, maendeleo mengi ya kanisa yameshindwa kuendelea mbele, yamedumaa, yamekaa tu kwa sababu ya wapigaji walio wengi katika makanisa yetu. Tuchague watu wenye hekima za kimungu, wenye hofu ya Mungu, wanaompenda Mungu, wanaopenda maslahi ya kanisa na kulitetea kanisa. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.